Leo tuko na msanii wa uchekeshaji aka Chizi. Kwaje lakini mzee?
Wagwan, wagwan.
Tuambie sasa mzee, journey yako Nairobi ya comedy imekuwaje?
Oe. Safari imekuwa refu bana. Safari imekuwa refu sana.
Safari imekuwa refu tunamaanishaje? Ni safari ndefu kutoka Kisumu ama ni toka Kayole mpaka Nairobi? Kuna nini like imefanyika yenye unasema ni ndefu?
Yaani imekuwa sijui nielezee aje. Yaani unataka nikwambie safari imekuwa aje?
Kwa sababu nakuuliza kwa sababu hivi nasemaje? Tunaona leo kwa sasa Kenya kuna comedy especially stand up na Vines zinaanza ku grow, watu wanapata views nyingi.
Yeah. Yeah.
Sasa nataka kukuuliza kama unaonaje, how is the industry saizi unavyoiona?
Industry ni ngumu bana. Industry ni ngumu. Ka hujitumi.
Ni ngumu.
Ka hujitumi nisikudanganya. Ka hujitumi.
Kama hujitumi hauwezi pata kitu, si ndio?
Huwezi, ka hujitumi huwezi. Ni kujituma tu na God.
Mimi nataka nakuuliza kitu swali nyingine ambayo wasanii ambao wa comedy wako Kenya wanafanya kitu gani cha makosa na kitu gani kizuri kinaweza wapeleka mbele na gani wanafaa waache?
Wasanii wa comedy wanafanya kazi safi. Kwanza mi nafuatiliaga hapo mtu kaa Crazy Kennar. Kazi ni safi pale hivi. Wanajituma tu, acha wajitume.
Talking about Crazy Kennar, the greatest content creator in Africa. Unaonaje, kuna kitu gani unataka yani ama unakichukua kutoka kwake? What do you copy from him?
So unajua saa shida ni hii. Mi sikopingi. Yani mi ni mimi, mi nafanyaga kaa mimi.
Kwa hiyo unafanya kama wewe na hakuna kitu unacho
Yani mi najitambua, mi sitambui mtu yani, niko tu hivyo.
Sasa nataka una wale ambao wanakuangalia, kuna comedians wachekeshaji wapya wadogo wanakuangalia wewe kama mchekeshaji ambao umejiestablish kwa industry, unawaambia nini?
Mi naambia kazi inakaa. Bado ndo naanza saa kazi inakaa. So unajua nilikuwa naangalia angalia kwanza wanapenda gani, wanapenda hii, wanapenda hii. Saa nawaletea kazi hapo hivi.
Na kila siku tuko na a lot of trends Kenya, unasikia enda uze uji, unasikia Kasongo, unasikia vitu mingi.
Yeah.
Sasa unaonaje katika wewe mambo na kutrend, wewe content yako inahusianaje na hizi matrend?
Mi kitu ya kwanza, mi content yangu ihusiani na hizo matrend juu hizo ni masound tu, hizo ni masound. Ni venye kama mi naweza simama hapa niseme tu kitu fulani tu joke. Hiyo ni bahati tu ya msee, akisema kitu tu isonge tu.
Na kuna
But saa mtu kama mi nafikiria natumia akili kutengeneza kitu itakuchekesha. Unajua kuchekesha ni ngumu. Juu lazima ufikirie kitu itakuchekesha hivi.
Kweli. Kweli. Na gumzo la mtaa saa hizi inasemekana kuwa Waluhya ndio wanaopromote jua kali industry, na Waluhya sasa wameenda nyumbani, itakuwaje?
Hiyo kwanza ya Waluhya unajua mi siwezi kubaliana sana. Wakisii hapo hivi.
Wakisii ndio pia wanashindana na Waluhya sasa kwenda nyumbani.
Wakisii wana hata Wakisii ndo wa kwanza pale hivi.
Wanabiashara wanalia Nairobi, wanasema Waluhya ndio wanapromote, sasa wameenda nyumbani, tafadhali rudini Nairobi.
Azi, so unajua kwa biashara ni Wakisii, tukikuja industry ni Wakisii, tukikuja nini ingine, tukikuja vitu mingi Kenya ni Wakisii. Hadi capital city ya Kenya unajua nilikuwa naonelea iwekwe Kisii.
Yeko Kisii na Matiang'i akuwe president ama?
Matiang'i akuwe president.
Ehe.
Hivyo tu.
Asafi, hebu waambia mafans channel yako, whatever you are doing hapo nje, your handles, Twitter, Facebook, zote ulizonazo.
Saa mi nawaambia tu azidi kujituma, itajipa tu. Mi pale Instagram naweza nipata tu na Professor Chizi Comedy, TikTok Professor Chizi, Facebook Professor Chizi. Mi ni Professor Chizi tu ama mtoto wa Mary.
Mtoto wa Mary Professor Chizi umeona all the platforms. Mtoto wa Mary Professor Chizi umeona. Link, like and subscribe on our YouTube channels Mo on Air. Asante sana kiongozi kwa kuja.
Mtoto wa Mary.
Mtoto wa Mary, safi.